Wale wanawake baada ya kupewa zile ladha 99 za ile swala hili asilimia 99 ya ladha wanayo, kinachowazuia wao ni nini? Alhaya. Mwenyezi Mungu kawaingizia haya hawa kina mama. Anaona tabu kuambia ni wangu bado hivi na hivi, anaona tabu. Mimi ninamkumbuka bwana mama mmoja, wamekwenda kaolewa ndoa tano. Ndoa tano, hana matatizo yoyote bwana. Kumbe yule mama mzima, watu wote wanokwenda ndo kama bata, anakwenda tu kaanguka, kaanguka, mwanamume hawezi tena, anataja vikao vya chama kwenye kitanda. Maana chama leo si kama kimefanya mkutano leo. Mwingine sijui kama kule msikiti limeletwa makopo ya rangi kule. Mwingine analeta balabala, wengine kama bata anaanguka. Kumbe yule mama bana kidogo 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 ndo siku hiyo umechoka, umeenda mazoezi, alikuwa anataka wewe upumzike mara tatu. Si habari bwana. Akaja akaisikia kuna kidume kimoja kama nakiona sasa hivi kwenye macho. Akaambia yule mama hana kasoro yoyote, na alimtizama yule mama safi kabisa, akaambia yule mama hana kasoro yoyote, lakini kishatoka vyoo vitano. Kumbe bwana tukenda si ndo hayo nakwambieni, kama bata, maana bata paka anguka chini. Lakini mtizame kuku au ndege wale. Wale ndege wale nilikuwa siwajui, lakini mwasoma jela wale. Kumbe ndege bwana na hatari bwana. Ndege bwana na hatari. Kumbe wale wanapotea sana, wanakufa kufa kwa sababu wanafanya hili swala, wanalifanya si mchezo. Ibili huwa tunakaa wakati mwingine wanapenya kwenye matundu wale, wanakuja anamchupia mwenzake, anamchupia cha, afu anasogea huko. Cha, mtoto anaweza akamchupia hapo kwa hapo kama mara 8 hivi, afu akaondoka. Akaenda zake akatafuta chakula, akirudi tena akamchupia tena kama mara 8 hivi, afu anaondoka. Hivyo hivyo, yani kwa siku anaweza akafanya hivyo mara 5 ndege wale wadogo wadogo wale. Kwa hiyo masuala kama yale inakuwa na wao pia wanaumia kama wanavyoumia binadamu vile. Kwa hiyo hata maisha yao yale yanakuwa mafupi vile videge. Lakini wako madhubuti, akipanda juu anashuka upande wa pili, anajikunuta kunuta anakuja tena. Ndio tunatakiwa tuwe kama vile ati. Ya, nafahamika vizuri? Tayeb. Kwa hiyo.